Karibu sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu, msikilizaji, iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Kila mmoja alihisi kuwa mwenzake kuna kitu anamficha, hivyo wakajikuta wakiwa kimya kwa muda. Ibra akaona ni vyema kupotezea hayo mambo ili asije akalumbana na mke wake bure. Kwa hiyo alichokifanya ni kumshika mkono na kurudi naye sebleni, kisha kuanza kuongea naye mambo mbalimbali kuhusiana na mipango yao. Sofi, mke wangu, inatakiwa katika akili zetu sasa tuanze kupanga mipango kuhusu mtoto wetu ajaye. Kwanza kabisa ni kushukuru sana mke wangu kwa zawadi hii nzuri uliyoibeba katika tumbo lako kwa ajili yangu. Hata mimi nina furaha sana, kwani ile ndoto yetu ya kuwa na watoto wanne naiona hiyo ikitimia. Lakini nasikia kwenye uzazi wa mpango huo anasema kwamba angalau watoto wapishane miaka 5 ili kila mmoja apate yale malezi ya kutosha ya kitoto. Achana na hayo mambo ya wataalamu na hayo mambo ya uzazi wa mpango, mume wangu. Katika maisha kila mtu huwa anajipangia mambo yake. Kwetu tumezaliwa 9. Tena mama alituachanisha kidogo sana. Mwingine kampita mwenzie miaka 2, mwingine 1.5, mwingine 1, lakini wote tumekuwa vizuri tu na hatuna kasoro wala dosari yoyote kama unavyotuona. Kasoro ipo. Kwanza kabisa kwenu mmezaliwa wengi kushinda uwezo wa wazazi wenu. Pili, mlipishana karibu karibu sana. Angalia mlivyo. Ni nani aliyebahatika kusoma kwenu hata aweze kuitwa msomi labda? Kwa hiyo kusoma ndo kasoro? Mbona nyie mpo wachache kwenu na hata hamjasoma kivile? Ni kweli kwetu tupo wachache na tujasoma hivyo, ni kutokana na uwezo wa wazazi wetu, lakini uchache tuliokuwa nao umefanya tuweze kupambana na ugumu wa maisha. Kwa kweli, kwa upendo wangu, kaka zangu wote wamejikwamua kimaisha. Kumbuka na sisi tupo kwetu wangapi? 5. Kaka zangu watatu washajikwamua kimaisha. Dada naye anajitahidi na sasa keshaolewa huku akiendeleza gurudumu la maisha. Yaani nilibakia mimi tu nyuma, ambapo na mimi nimekomboka na sasa nimewapita wote kimaisha. Haya, kwa upande wa kwenu, yaani mwenye afadhali ni wewe tu. Angalia akili za dada zako zilivyo, na yule mdogo wako wa mwisho anafanya nini? Kaka zako je? Bangi bangi na wewe. Hapo kuna maendeleo gani ya kuwa wengi ambao hamueleweki? Tungekuwa wachache mimi ningekuwepo, na kuuliza ningekuwepo, maana mimi kuzaliwa kwetu ni mtoto wa nani? Sasa tungekuwa wachache ningekuwepo. Mara nyingine ujifikiriage kabla ya kuongea mambo ya kijingajinga. Msikilizaji, kisha Sofia akainuka na kuelekea chumbani. Ikabidi Ibra ainuke na kumfuata mkewe chumbani ili aweze kumbembeleza, ambapo alimkuta akilia. Jamani mke wangu Sofi, usichukulie hasira. Yale alikuwa ni maongezi tu, wala sikuwa na nia mbaya. Ukuwa na nia mbaya kivipi? Wewe unaanza kuisema vibaya familia yangu. Yaani mimi kusema watoto wapishane miaka miwili miwili, umeona ndio issue. Kuna watu wanahangaika na wake zao kwa sababu hawataki kuzaa, watazeeka. Ila mimi nimejitolea kwako na niona mjinga poa. Tafadhali mke wangu nisamehe na kuomba nisamehe sana. Ibra akapiga magoti kumuonesha mkeo kuwa anajutia kitu alichoongea. Kitendo cha Ibra kupiga magoti kikampa Sofia faraja na kujikuta akitabasamu na kufanya afurahi na mume wake. Kwa vile ilikuwa ni jioni, Ibra akamwomba mkeo atoke kidogo azunguke zunguke maeneo ya karibu kwa kufanya zoezi la kutembea tu, ambapo Sofia alikubali, kisha akabadili nguo na kuwafanya watoke sasa. Walipokuwa nje ya nyumba yao, Ibra aliona kuna upande ambao hajawahi kutembea toka walipohamia kwenye nyumba ile na kumwomba mke wake waelekee huko kidogo. Kisha akatoka pale na kuanza kuelekea. Ila tusiende mbali sana, nitachoka mwenzio. Usijali Sophie, tutatembea kwa stepu, hakuna haja ya kwenda mbali sana. Wakiwa njiani wakaonana na Jane ambapo Sofia alisimama kwa tabasamu na kusalimiana naye. Shikamoo. Marahaba. Mbona hujaja tena jamani nyumbani wakati uliniahidi utakuwa unakuja? Kesho nitakuja dada, hata usijali. Waliongea kidogo pale na kuagana. Alipoondoka Sofia akamuuliza mumewe kama anamkumbuka yule binti, naye akasema hamkumbuki. Kisha Sofia akaanza kumtambulisha kwamba ni binti wa mama jirani. Ah, nishawakumbuka. Si unajua tena kichwa hiki kina mambo mengi. Naona kweli una mambo mengi. Kisha baada ya hapo, msikilizaji, wakaendelea na matembezi yao ya hapa na pale. Kuna mahali palikuwa na kilima kidogo ambacho Ibra akashauri warudi tu, kwani alihisi kupanda kile kilima kungemfanya mkewe achoke sana. Ah, jamani, tusogee sogee kidogo, yaani mimi ndo shantamanisha na kutembea, twende tukaishie pale kwenye kile kilima. Ila si unaona giza nao limeanza kuingia? Ndiyo naona, ila tuishie hapo kwenye kilima. Ibra hakumpinga mkewe kwa vile alikuwa akimwonea huruma. Kwa hiyo wakaendelea mbele kidogo na kuanza kupandisha kile kilima. Walipofika juu kidogo, kulikuwa kuna kimteremko kikishuka chini, ila kuna kitu kilimshtua Sophie kwa kule chini na kumfanya amkumbatie mmewe kwa nguvu. Ona kule! Ibra alipoangalia akamwona tena yule mtoto wa mchana akiwatazama kama vile anaomba msaada. Ibra akamshika mkewe mkono na kurudi naye nyuma, kisha kugeuza na kuanza kurudi nyumbani huku akiongea. Yaani mimi nikikataa kitu ujue lazima kuna tatizo. Ona sasa, bora hata tungerudia pale pale nilipokataa. Sofia hakujibu kitu chochote zaidi ya kuokotana na kurudi nyumbani. Walifika nyumbani, ila Sofia alidai kuchoka sana na kuelekea chumbani kulala, ambapo Ibra naye alielekea chumbani na kulala pembeni ya Sofia kwa kumkumbatia ili aweze kuwa na amani. Wakati usingizi umemkolea kabisa, Sofia akaijiwa na ndoto. Akamuona yule mtoto akiwa pale pale chini kidogo ya kile kilima, ambapo kwenye ndoto hii Sofia alijiona akimfuata yule mtoto alipo na kumuuliza kuwa tatizo ni nini. Kisha yule mtoto akamwambia,
Sina ubaya na wewe Sofia, una moyo wa kujali alafu una upendo sana, ila tatizo ni huyu mme wako hana huruma kabisa. Je, ungependa nimfanye nini?
umfanye nini kivipi na kwa nini?
Mmeo ana roho mbaya sana Sofia, sipendi watu wasio na huruma, wakati mimi wanakusaidia mambo mengi sana. Niambie basi nimfanye nini?
Hapana, usimfanye chochote mme wangu.
Usiwe na huruma hivyo Sofia kwa mtu asiye na huruma. Yaani mimi hata ukiniambia nimuue sasa hivi huyu mmeo namuua.
Sofia akashtuka kutoka kwenye ile ndoto na kupiga kelele, huku jasho jingi likimtoka na kumfanya Ibra naye ashtuke na kumuuliza mkewe tatizo ni nini. Sofia alikuwa akiema juu juu na kisha baada ya kutulia akamjibu, nimeota ndoto mbaya sana. Nimemuota tena yule mtoto eti alitaka kukuua wewe. Ibra akatabasamu kwa vile hakuwa mtu wa hofu kwa mambo kama hayo haswa kuhusu ndoto. Kisha akamwambia Sofia, mke wangu usiwe na wasiwasi juu yangu, halafu ndoto za namna hiyo zisikutishe sana. Mimi mwanamume jasiri siwezi kuteteleka kirahisi hivyo. Pia naomba yule mtoto mtoe mawazoni mwako mke wangu tafadhali. Kisha Ibra akainuka na mke wake na kwenda kuoga ili angalau kupata nguvu mpya na kuondoa uchovu uliopita hata iwasaidie kuanza upya usingizi. Walimaliza kuoga na kurudi tena kulala. Kulipokucha, msikilizaji, Ibra aliamka na kujiandaa kwenda kwenye mihangaiko yake. Kisha akamwaga mke wake na kumwambia kuwa endapo kutatokea tatizo lolote basi asisite kumpigia simu. Sofia hakuweza kuendelea kulala kwani muda ule ule aliamka kwenda sebuleni akiwa amejikalia tu, kisha muda kidogo akafanya kazi zake za hapa na pale, kisha akapumzika. Akiwa pale sebuleni alisikia hodi na kwenda kufungua mlango, ambapo aliyeingia hakuwa mwingine zaidi ya Jane, hivyo kumfanya Sofia afurahie kuona uwepo wake. Bora Jane umekuja, maana nilikuwa mpweke sana, ndio maana nikaamua kutimiza ahadi yangu. Hivi huwa unafanya nini ukiwa nyumbani mwenyewe, ukiachana na kazi za nyumbani? Kwa kweli dada, mimi napenda sana kusoma stori, hasa stori za kutisha. He, waajabu wewe. Sasa stori za kutisha unazipendea nini? Yaani mimi huwa napenda tu, alafu huwa naona kama vile kweli. Basi mimi katika vitu nisivyovipenda ni hayo mambo. Ni mambo tu ambayo waandishi wanaandika na ni vitu vya Kidhania tu, havina ukweli wowote. Ila vingine vina ukweli dada, mfano mambo ya misikuli. Sofia akacheka sana. Yaani Jeni, na usomi wako wote bado unaamini kuhusu misekuli? Hakuna kitu kama hicho duniani. Tatizo lako hizo stori zimekukaa kichwani. Ushawahi kuona hiyo misekule wewe? Zaidi ya kuona tu kwenye sinema au kusoma kwenye stori, hakuna kitu kama hicho. Lakini dada, mara nyingi wanaoandika stori huwa ni mambo ambayo yapo kwenye jamii, ndio maana yanaandikwa. Ha, ni propaganda tu hizo, ili wapate wasomaji wengi, hakuna ukweli wowote. Msikilizaji, wakaendelea na stori hizo, lakini Sofia naye akacheka na kumwambia, hebu acha masiala yako Jeni. Yaani mimi mtu aniambie kitu kuhusu mastori ya uongo, yaani siwezi kupoteza muda wangu nifuatilie kabisa. Kisha baada ya hapo, msikilizaji, wakabadili mada na kuanza kuongea mambo mengine. Mchana ulipofika, Sofia alijisikia uchovu sana na kumwomba Jeni akamsaidia kupika. Jeni, naomba unifanyie msaada mdogo wangu. Sema chochote dada, nitafanya. Jikoni kuna ndizi nimezimenya na nyama ipo kwenye friji. Unaweza kwenda kupika ili tule. Usijali dada. Jikoni ndo wapi? Sofia akamwonyesha Jeni mlango wa jikoni, ambapo Jeni aliinuka na kuelekea jikoni. Alipoingia alienda moja kwa moja na kufungua friji ambapo hakuona nyama yoyote ile, bali alipoangalia kwenye jiko aliona sufuria imefunikwa vizuri kabisa. Akaamua kusogea na kufunua. Kwanza akasikia harufu nzuri sana ya chakula, na alipoangalia aliona ni ndizi zikiwa zimepikwa vizuri kabisa, tena zikiwa na nyama na bado zilikuwa ni za moto. Kwa kweli Jeni alishangaa kiasi na kujiuliza, hivi aliniambia nije nipike au nimsaidie kupakua jamani? Mbona chakula ishapika tayari? Nadhani kaniambia nije nipakue. Kisha Jeni akachukua bakuli kubwa na kupakua, alafu akapeleka mezani na kuweka sahani. Akatoka na kumwambia Sofia tayari. Sofia akamwangalia kwa makini na kumuuliza, tayari nini? Tayari chakula kipo mezani. Usinitanie Jeni. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa zile ndizi ziwe tayari zimeiva. Hebu acha utani. Akaelekea na Jeni mezani, ila bado Sofia hakumwamini na kumwangalia vizuri Jeni, kisha akamuuliza, je, wewe ni binadamu wa kawaida? Kwa kweli Jeni hakuweza kumjibu Sofia, kwani lile swali pia halikuwa la kawaida, na hata hivyo Sofia hakuonekana kawaida kabisa, kwani alionekana ni mtu mwenye mashaka na yule Jeni. Wakiwa bado wanatazamana, wakashtushwa na hodi na kumfanya Sofia aende kufungua mlango, ambapo aliyeingia ndani alikuwa ni mume wake Ibra. Ila muda huo huo Jeni naye hakuweza kukaa, kwani aliaga juu juu na kuondoka zake. Hata Ibra aliweza kuelewa kuwa lazima kuna tatizo, kwa vile hakuelewa ule uagaji wa Jeni. Ibra akamwangalia mkewe na kumuuliza kuwa nini tatizo. Sofia akaamua kumwelezea mumewe jinsi ilivyokuwa hadi kupelekea hali ile. Unajua mke wangu, kila siku napenda kuambia kuwa huwa unafikiria kwanza kabla hujaongea jambo lolote, maana maneno yako huwa yako katika hali ya ukali sana. Unajua nilivyokuzoea mimi ni tofauti na wengine wanavyoweza kuzoea. Hivi unafikiria ningemuulizaje jamani? Tatizo Ibra ukuwepo. Yaani mtu nimemwambia muda huo kuwa eti aende kupika, alafu muda huo anaenda jikoni na kurudi ananiambia chakula kipo tayari. Sofia, mimi siwezi ya maneno. Kwanza hapa nilipo nina njaa sana. Hem, twende sebuleni kwanza nikale. Kwanza hapa nilipo nina njaa. Mume wangu Ibra, hicho chakula bado kina utata. Utata gani bwana? Ibra akaongozana na mkewe mpaka mezani na kuangalia zile ndizi pale mezani, kisha akachukua kijiko na kuzionja. Alafu akakaa kimya kwa muda na kusema, ndizi tamu sana hizi, sijapata kuona. Yaani na njaa yangu hii. Hebu kaa hapo kwanza tule. Mume wangu, mi bado nina mashaka na huo upikaji. Achana na mambo ya upikaji. Mi nakujua Sofi mke wangu, usikute ulimwagiza binti wa watu akapike, alafu ukapitiwa na usingizi. Mtu anakwambia chakula kimeiva, wewe unashtuka na kuona ni hapo hapo. Ibra akaweka chakula kwenye sahani na kuanza kula vizuri kabisa, huku akimsisitiza Sofia naye aweze kula, ambapo Sofia aliamua kula kutokana na vile ambavyo mume wake alimsisitiza. Kwa kweli chakula kile kilikuwa kitamu sana na kuwafanya wafurahie ladha ya kile chakula, lakini bado Sofia alikuwa na mashaka sana juu ya upikaji wa kile chakula. Ibra akamshauri mkewe kuwa waende wakamuombe msamaha Jeni. Sijui atanifikirieje sasa. Usijali, Twende kisha mimi nitazungumza naye, maana mimi ndio nakufahamu vizuri wewe. Basi wakakubaliana na kuinuka kuelekea kwa kina Jeni. Walipofika walimkuta mama Jeni akiwa nje akichambua mboga. Ikabidi Sofia ajichekeshe kidogo hapo na kumuuliza kama Jeni yupo. Mama Jeni akasema Jeni alivyorudi alipitiliza ndani, hivyo akaenda kumuita waje wazungumze naye. Jeni alipotoka moja kwa moja Ibra akamuomba pembeni ili azungumze naye, ambapo alisogea na Ibra kwa ajili ya mazungumzo. Jeni, samahani kwa kilichotokea kati yako wewe na mke wangu. Naomba mzoee tu. Mimi sina tatizo naye, ila sikumuelewa tu alivyokuwa ananifokea na kuonesha kunishangaa. Pole sana mdogo wangu, unajua nini? Huyu Sophie huwa ana matatizo ya kusahau. Anaweza kufanya jambo kisha akasahau, alafu muda mwingine pia. Hivyo nakuomba umsamehe. Basi kama umesema na tatizo la kusahau, sina budi kumsamehe. Mimi nishamsamehe. Kama umemsamehe ni vizuri, na usisite kuendelea kuja kumtembelea tafadhali, maana pale nyumbani huwa anabaki mwenyewe, si unajua. Ili mradi nishagundua tatizo lake, basi haitanisumbua tena. Kisha baada ya hapo Ibra na Sofia walimuaga mama Jane na kuondoka kurudi nyumbani. Walipotoka tu mama Jane naye akamwita binti yake ili kujua kilichoendelea, kwani haikuwa kawaida kwa Jane kufuatwa vile nyumbani kwao. Jane akamwelezea mkasa mzima, kisha babake akashangaa kwa namna kubwa ambayo mwanamke yule anayo ya kusahau. Ibra na Sofia walipofika nyumbani moja kwa moja Ibra akakumbuka kitu. Nimesahau kabisa kumshukuru yule binti kwa chakula kitamu. Ina maana anajua kupika kunishinda mimi? Mke wangu jamani, huo sasa ni wivu. Mimi nimemsifia tu wala sijasema kama amekupita wewe. Hata hivyo hakuna anayekufikia wewe mke wangu kwa chochote wala kwa lolote. Sofia akatabasamu, kwani hizi sifa alizopewa na mumewe zilimfanya ajisikie vizuri sana. Kisha Sofia akainuka na kuelekea meza ya chakula, alafu akamuuliza mmewe, Ibra, wakati tunaondoka hivi nilitoa vyombo mezani? Mimi sikumbuki, ila mezani nilikuacha wewe. Kwa kumbukumbu zangu sikumbuki kama nilitoa hivi vyombo, ila naona vimeshatolewa. Je, ni nani amefanya hivyo? Ah, Sofia jamani, unakuelekea mke wangu siko kabisa. Yaani wewe kila kitu kwako kipo nyuma mbele. Kuna mtu aliyewahi kuniambia kwamba wajawazito wana tabia ya kusahau. Hii ya kwako sasa mimi naona ni babu kubwa. Sofia akaamua kusogea pale sebuleni na kukaa na mume wake, ingawa kichwa chake kilikuwa kina maswali mengi sana, ila aliamua kuyapuuzia kwa muda. Kisha akamuuliza mumewe kuhusu kuwahi kurudi kwake. Kwanza kabisa leo nilipokuwa kazini, mawazo yangu yote yalikuwa juu yako. Nilikuwa nikikuwaza sana na niliwaza juu ya upweke ambao utakuwa nao. Ndio maana nimewahi kurudi ili nikuliwaze mke wangu. Alafu nimepata wazo mke wangu. Kwa nini tusiwe na msichana wa kazi humu ndani? Msichana wa kazi wa nini? Mimi sina imani kabisa na hawa watu. Kwa nini una imani nao? Naweza nikaibiwa. Uibiwe nini sasa? Nikaibiwa wewe? Ha? Huo ni wivu wako tu. Basi sawa. Wazo jingine ambalo ninalo, unaoneje ukimshawishi mdogo wako Tausi aje hapa tukae naye? Hapo sawa. Basi tutapanga ili nione namna ya kuongea na mama kisha Tausi aje. Ni kweli atanisaidia maana si unajua asomi. Basi sawa, ni vizuri. Kisha wakakubaliana hapo. Ibra akaamua kwenda kuoga kwanza ili kuondoa uchovu wa siku hiyo, ambapo alipomaliza kuoga akamwambia na mke wake naye akaoge. Sofia akainuka na kwenda kuoga, ila alikuwa na mawazo mengi sana mle bafuni, haswa kwa mambo yanayokuwa yanaendelea kumtokea alafu hayaelewi. Alikuwa akijiuliza vitu vingi sana bila ya kupata majibu. Alipotoka bafuni alimkuta Ibra akiwa kitandani amejilaza, ambapo Ibra alimuita mke wake ili aende pale kitandani wajumuike pamoja. Sofia alisogea karibu na alipo mmewe, ila alimwangalia tu na kumfanya Ibra amuulize, Sofi mke wangu, mbona nitazama tu kama hujui ninachokuitia? Ujue nimekumisi sana mke wangu. Kisha Ibra akamsogelea kwa karibu Sofia na kumkumbatia huku akimpapasa. Ila Sofia alionekana kutofurahishwa kabisa na kumfanya Ibra amuulize kwa kushangaa, vipi Sofi mke wangu, nini tatizo? Sijisikii. Hujisikii nini? Kwani mtu akisema hajisikii uelewi au? Baada ya kusema vile, Sofia akainuka pale kitandani na kuelekea sebuleni. Kitendo hicho kilimfanya Ibra mshangae sana mke wake, kwani toka wameanza mahusiano hajawahi kufanya tendo hilo. Ibra alitulia tu pale kitandani akitafakari na kujiuliza kuwa imekuwaje kuwaje, maana ni ngumu kwake kuelewa. Sofia alipoenda sebuleni na kukaa kwenye kochi, Alijikuta akijifikiria sana kwa namna alivyomjibu mume wake. Hivi Ibra atakuwa ananifikirieje jamani? Kwa nini nimefikia hatua ya kumjibu vile wakati ni mume wangu? Nina kila sababu ya kurudi ili nimuombe msamaha. Hivyo basi akainuka na kurudi tena chumbani, ila alipoingia chumbani na kumwangalia Ibra pale kitandani hakumuona na kumfanya ajiulize kuwa Ibra ameelekea wapi, maana kama angetoka nje basi lazima angepita pale sebuleni naye angemuona. Akajaribu kuita ila hakuitikiwa. Moja kwa moja akahisi kuwa huenda Ibra yupo chooni, hivyo akaamua kwenda chooni kumwangalia. Alipofungua mlango wa chooni hapakuwa na mtu yoyote na kumfanya Sofia apatwe na hofu moyoni. Msikilizaji, akaamua kwenda kukaa tena kitandani. Alifika na kukaa huku akiwa na mawazo mengi sana. Alijinamia kwa muda kisha akaamua kujitupa kitandani huku akiwaza alipokwenda Ibra. Ila alipojitupa tu alishtuka sana, kwani alihisi kuwa kuna mtu amemlalia. Kitendo hicho kilimfanya Sofia ageuke kuangalia ni nini. Akamuona Ibra akiwa amelala pale kitandani. Kwa kweli, kwa namna alivyokuwa amelala alikuwa hana habari kabisa. Sofia alishtuka zaidi, kwani mwanzoni hakumuona Ibra hapo kitandani. Akashangaa imekuwaje kuwaje. Aliamua kumtingisha Ibra na kumwamsha, ambapo Ibra aliamka huku akimshangaa Sofia kwa kumwamsha kwa nguvu vile. Yaani kwa muda mfupi tu Ibra umelala usingizi kwa kiasi hicho. Kwanza niambie ulienda wapi? Kwenda wapi kivipi? Ibra alikuwa akimshangaa mkewe, kisha Sofia akamweleza vile ambavyo yeye alienda sebleni na kurudi chumbani na kuingia chooni hakumuona, na ameshtushwa tu na kumuona pale kitandani. Kwa kweli Ibra alijikuta akicheka tu huku akimwangalia mkewe. Sofia akapata hasira na kumuuliza Ibra kwa ukali, sasa kinachokuchekesha? Jamani Sofia mke wangu, kwa kweli naona sasa hiyo mimba imeanza kuendea kombo, maana si kwa mambo hayo unaonifanyia hivi na kuingia akilini kwamba usinikute hapa kitandani alafu urudi tena unikute eh? Ingawa Ibra aliongea hayo, ila ilikuwa ni ngumu sana kwa Sofia kumwingia akilini, ukizingatia ni jambo ambalo anajua wazi limetokea, hata kama ikiwa yeye ni mtu wa kupoteza kumbukumbu, basi si kwa staili ile. Sogea tulale mke wangu. Ibra akamkumbatia Sofia na kumsogeza karibu yake ili wapate kulala, kwani aliweza kuona kuwa mawazo ya Sofia hayakuwa sawa kwa muda huo. Kulipokucha kama kawaida, Ibra aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zake. Kama kawaida yake akamwaga Sofia na kumwambia kwamba anatoka. Ila kabla hajatoka, Sofia akamzuia kutoka na kumfanya Ibra mshangae na kumuuliza, mbona unanizuia Sofi? Usiende kazini leo, sitaki kubaki peke yangu. Jamani Sofi mke wangu, kwa staili hii tutaendelea kweli? Tutapata wapi fedha kwa ajili ya kuendeleza familia na watoto wetu wajao? Nisamehe Ibra, ila sijisikii kubaki mwenyewe. Basi inuka twende kwa kina Jane tukamwombe ukae naye hapa, sio? Sofia akakubali juu ya hilo, kisha akainuka pale kitandani na kutoka pamoja na mmeo akielekea kwa kina Jeni. Baada ya kufika kwa kina Jeni, msikilizaji, walibisha hodi. Aliyefungua alikuwa ni mama Jeni. Kisha baada ya hapo wakamuomba Jane waende naye. Mama Jeni hakuwa na shaka, akaenda kumwamsha Jane chumbani kwake. Mama, bwana bado asubuhi sana jamani. Mi mwenyewe sijui, wamekuja wanasema wanakutaka wewe uende ukakae na Sofia. Mama jamani, mi bado nilikuwa na usingizi hapa. Msikilizaji, kisha baada ya hapo Jeni aliinuka na kwenda nje akawakuta Sofia pamoja na Ibra. Akamwambia basi ngoja nijiandae kwanza nioge. Lakini Sofia akamzuia akamwambia chukua tu nguo kisha utaenda kuoga nyumbani kwangu. Jeni pia akafanya hivyo msikilizaji. Ibra akawabeba pamoja na kisha akaenda kuwashusha nyumbani kwao. Walipofika, kazi ya kwanza Jeni alihitaji kuonyeshwa bafuni ili aende akaoge kwa ajili ya kuianza siku mpya. Wakati Jeni ameenda kuoga, Sofia alienda kuandaa chai kisha akamkaribisha Jeni mezani. Wakati wakiwa wanakunywa chai, ndipo Jeni wakaanza kuzungumza mawili matatu, ambapo Sofia alimwomba msamaha Jeni kwa kile kilichokuwa kimetokea. Usijali dada, nimeshakusamehe. Sofia akatabasamu, ingawa kiukweli bado alikuwa na maswali mengi sana moyoni mwake kuhusu hali halisi ya maisha yaliyopo mle ndani. Muda kidogo Jeni alianza na stori zake. Basi bwana, jana usiku nimesoma stori hiyo inatisha hadi nikaogopa kulala. Yaani usingizi ukachelewa kuja balaa.
Ndio maana mpaka saizi bado nasikia usingizi. Yaani wewe kwa stori zinazotisha ujambo. Hivyo unazipendea nini jamani? Mwenzenu stori ambazo hazina uhalisia wala hata sizifagilii. Uhalisia upo dada. Unajua mara nyingine mtu unaweza kulala alafu ukaota ndoto mbaya sana. Na usipokuwa makini na ile ndoto ukamakinika, inatokea kwenye maisha halisi. Sasa kuhusu ndoto mbaya unakueje makini hapo? Unajua inatakiwa ukiota ndoto mbaya ukishtuka tu muombe Mungu ili akuepushe na yale mabaya. Ila Jeni wewe unanifurahishaga sana na hayo mastori yako ya kutisha. Ndio yamekufundisha hivyo? Kitu kama kipo kipo tu, hata mtu ufanye nini. Haya, hakuna shida. Ila dada anajisikia usingizi. We lala tu. Sofia alitulia akiangalia runinga huku Jeni akiwa amejilaza kwenye kochi. Wakati Jeni akiwa amelala hoi kabisa, Sofia akasikia kama vyombo vikilia jikoni na kumfanya ashtuke sana, huku akisikiliza kwa makini. Kadri alivyozidi kusikiliza ndivyo mlio wa vyombo ulivyozidi. Nini kinachoendelea katika nyumba hii ya kifahari? Nyumba ambayo wanaishi wanandoa wawili tu, mke na mme, Sofia na Bwana Ibra. Tukutane sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Naitwa Sumai Salum, hapa hapa Simulizi Club. Kwa heri.